Je, unafahamu kuwa ugonjwa huu unaweza kuua bila kutoa dalili za mapema? Na je, unajua kuwa chanjo rahisi tu inaweza kuokoa maisha ya mamia ya wanawake kila mwaka? Leo tunakwenda kufahamu ukweli kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, chanjo yake, dalili zake na jinsi ya kujikinga. Tafadhali kaa nami hadi mwisho. Hii inaweza kuwa taarifa ya kuokoa maisha ya mtu unayempenda. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia saratani ya mlango wa kizazi ni nini? Saratani ya mlango wa kizazi, yaani cervical cancer, ni aina ya saratani inayotokea kwenye mlango wa kizazi, sehemu inayounganisha uke na mji wa mimba. Kwa asilimia zaidi ya 90 husababishwa na virusi vinavyoitwa Human Papilloma Virus na huchukua miaka mingi kabla haijasababisha saratani, lakini inaweza kugunduliwa mapema kabisa ikiwa mwanamke atapima afya yake mara kwa mara. Tuone chanzo kikuu cha saratani hii. Kama tulivyosema, chanzo kikuu ni virusi vya Human Papilloma Virus. Human Papilloma Virus huambukizwa kwa njia ya ngono na mara nyingi huwa haionyeshi dalili yoyote mwanzoni. Kuna aina nyingi za Human Papilloma Virus, lakini aina ya 16 na 18 ndizo zinazohusishwa zaidi na saratani ya mlango wa kizazi. Mwanamke anaweza kuwa na Human Papilloma Virus kwa miaka mingi bila kujua hadi pale seli za mlango wa kizazi zinapoanza kubadilika na kuwa saratani. Tuna dalili za saratani ya mlango wa kizazi. Dalili kuu ni pamoja na kutokwa na damu ukeni bila mpangilio, hasa baada ya tendo la ndoa au katikati ya mzunguko wa hedhi. Lakini pia maumivu wakati wa tendo la ndoa, kutokwa na uchafu mzito wa ukeni wenye harufu mbaya, maumivu ya nyonga, kupungua uzito au hamu ya kula bila sababu, lakini pia dalili za upungufu wa damu. Kumbuka, dalili hizi hujitokeza sana ugonjwa ukiwa umeshamiri. Ndiyo maana upimaji wa mapema ni muhimu sana ili kugundua tatizo hili mapema. Namna kugundua tatizo mapema. Kuna kipimo cha Pap smear test au VIA test. Ni vipimo vinavyoweza kugundua mabadiliko ya awali kwenye seli kabla hazijawa saratani. Wanawake walio na umri wa miaka 21 na kuendelea wanashauriwa kupima angalau kila baada ya miaka 3 hadi 5. Na huduma hii hupatikana bure katika vituo vingi vya afya, hususan wakati wa kampeni za afya ya uzazi. Kwa Tanzania, huduma hii inapatikana bure katika vituo vyote vya afya hapa nchini. Chanjo ya Human Papilloma Virus, huwa tunasema ni kinga ni bora kabisa. Chanjo ya Human Papilloma Virus ni salama, hutoa kinga dhidi ya aina hatari zaidi ya virusi vinavyosababisha saratani. Inashauriwa kwa watoto wa kike kuanzia miaka 9 hadi 14 kabla ya kuanza ngono. Baadhi ya nchi sasa pia wanatoa kwa wavulana kwa ajili ya kuwakinga na aina nyingine ya saratani za sehemu za siri. Namna ya kujikinga. Huwa tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kuna njia rahisi ambazo unaweza kujitumia kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi. Kwanza, kupata chanjo ya Human Papilloma Virus mapema, kupima saratani ya mlango wa kizazi mara kwa mara, kuwa na mwenzi mmoja wa kudumu, kutumia kinga yaani kondom wakati wa ngono, kuepuka sigara. Inashauriwa kwamba mgonjwa au mtu ambaye ni mwanamke basi awe anaepuka uvutaji wa sigara. Lishe bora na usafi wa mwili. Tiba ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hatua za mwanzo, upasuaji mdogo kuondoa sehemu ya mlango wa kizazi inaweza kufanyika, Lakini ikifika kwa hatua ya kati, basi mgonjwa atatibiwa kwa mionzi na upasuaji mkubwa. Lakini kwa hatua za juu, mgonjwa atatibiwa kwa mionzi na dawa za kemikali, yani chemotherapy. Lakini ikigundulika mapema, tiba ni rahisi na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni vyema kuwa na tabia ya kupima saratani ya mlango wa kizazi mara kwa mara. Ukienda mara ya kwanza, basi utaambiwa tarehe ya kurudi ili kuendelea kufuatilia kama una changamoto. Hitimisho. Saratani ya mlango wa kizazi haihitaji kuwa na hukumu ya kifo. Kupitia chanjo, upimaji wa mapema na elimu sahihi, tunaweza kuokoa maisha ya maelfu ya wanawake. Tushirikiane kupaza sauti na kuelimisha jamii. Tumia video hii kwa mama, dada au rafiki. Hakikisha umewakumbusha ili wajifunze zaidi kuhusu kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, tukutane katika mada ijayo.